Wakati wa usiku wa manane mambo haya hutokea. Tunajua wakati wa usiku asilimia kubwa ya watu huwa wanakwenda kupumzika. Unakuta mwingine anaweza kawa amechoka kutokana na shughuli ambavyo ameifanya kwa siku nzima. Hivyo inapofika wakati wa usiku mtu huyo huwa anapumzika. Lakini kuna mambo ya ajabu ambayo huwa yanafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho wakati wa usiku wa manane. Kuna mambo ya ajabu na ya kutisha sana ambayo hufanyika. Wakati umepumzika, wapo watu kwao ndio panakucha. Kwa wakati unapokwenda kupumzika, unapaswa utambue muda huo wakati unakwenda kupumzika, wapo watu kwao ndio panakucha, yani kwao ndio panapambazuka. Kabla hatujaangalia mambo haya ambayo yanatokea wakati wa usiku wa manane, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kizito utajifunza. Twende kazi. Usiku wa manane mambo haya hutokea pasipo kutambua. Awali ya yote nimesema wakati wa usiku ni wakati ambao tunajua watu wanapumzika kutokana na shughuli mbalimbali. Asilimia kubwa ya watu wanapumzika, lakini pasipo kujua wakati wewe unapumzika, wapo watu kwao ndio panakucha, yani kwao ndio panapambazuka. Wapo watu ambao kwao ndio panapambazuka. Napenda utambue kuwa kuna watu ambao hutoka kwenye miili yao wakati wa usiku na kwenda kuwafanyia watu wengine mambo ya ajabu na mambo mabaya. Wapo watu wakati wa usiku wewe umelala, wapo watu wengine nimesema kwao ndo panakucha, yani usiku kwao ndio mchana. Wapo watu ambao inapofika wakati wa usiku watu hao huiacha miili yao ya kawaida na kuwa kwenye ulimwengu wa kiroho na kutoka. Yani wapo watu ambao huwa wanatoka kwenye miili yao na kwenda kufanya mambo ya ajabu, kuwafanyia watu wengine mambo ya ajabu. Kwa hiyo unatakiwa utambue wapo watu, yani unapofika wakati wa usiku kuna watu ambao wenyewe huwa wana tabia ya kutoka kwenye miili yao na kwenda kuwafanyia watu wengine mambo ya ajabu. Mtu anapokuwa katika roho anaweza akapita eneo lolote pasipo kizuizi. Anaweza akaingia kwenye nyumba ya mtu hata kama mtu huyo alifunga mlango wa nyumba yake. Mtu anapokuwa mtu huyo anayetoka kwenye mwili, maana yake anakuwa katika roho, huwa ana uwezo wa kupita sehemu yoyote pasipo kizuizi chochote. Na mtu ambaye anakuwa katika roho huwa anakuwa na nguvu za ajabu, yani ana uwezo kupita hata kwenye ukuta pasipo kuwa na kizuizi chochote. Kwa hiyo wakati usiku kuna watu ambao huwa wanatoka kwenye miili yao na kwenda kuwafanyia watu wengine mambo mabaya sana. Ndio unashangaa mtu anaweza akatoka kwenye mwili wake akaenda akafanya tukio la mauaji, akamchukua mtu. Mtu anapokuwa katika roho ni mtu ambaye anakuwa ana uwezo wa kufanya kitu cha ajabu. Tunasema kwenye ulimwengu wa kiroho huwa hakuna umbali. Ndio maana mtu anapotoka kwenye mwili huwa ana uwezo wa kufanya, anakuwa na nguvu za ajabu sana. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika roho ana uwezo akapita kwenye eneo lolote pasipo kizuizi, ana uwezo wa kuingia kwenye nyumba hata kama umefunga mlango akaingia, ana uwezo wa kupita sehemu yoyote, ana uwezo. Asilimia kubwa ya watu huwa wanafanyishwa kazi wakati wa usiku pasipo wao kujitambua. Wapo watu ambao wanafanyishwa kazi wakati wa usiku pasipo wao kujitambua. Mtu anayekuwa, narudia kusema tena, mtu anapotoka kwenye mwili, anapokuwa katika roho, huwa anakuwa na uwezo wa kupita sehemu yote, lakini pia huwa anakuwa na uwezo wa kumfanyisha hata mtu kazi. Ndio maana kuna watu wengi anaweza kaa amelala, hajafanya kazi yote, lakini unashangaa akiamka amechoka kabisa, yani amechoka, viungo havifanyi kazi. Kumbe mtu anapokuwa katika roho huwa ni mtu anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya jambo lolote ambalo analitaka pasipokuwa na kizuizi, ana uwezo. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka kwenye Asilimia kubwa watu wanafanyishwa kazi wakati wa usiku pasipo wao kujitambua, kwa sababu mtu anapokuwa katika roho huwa anakuwa na nguvu kubwa ya kufanya chochote anachokitaka. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika roho anaweza kufanya kitu chochote anachotaka kukifanya. Anakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kitu chochote anachokitaka. Ana uwezo. Ndio maana mtu anaweza akafika akakutoa, mtu anapokuwa katika roho ana uwezo wa kukutoa akakufanyisha kazi, ana uwezo wa kukufanyisha mazoezi, ana uwezo wa kukubebesha mizigo mizito. Ndio maana watu wapo wakati usiku unakuta mtu anaamka amechoka sana. Kumbe mtu anapokuwa katika roho ana uwezo wa kumfanyisha mtu mwingine kazi anayetaka yeye, ana uwezo. Kwa hiyo kuna watu wengine wakati usiku umelala unaweza ukachukuliwa ukaenda kufanyika kuwa kiti, wakakutumia. Mara nyingi pia wachawi pia wana uwezo wa kufanya hichi kitu, lakini pia watu ambao wana Mungu waliokoka wana uwezo wa kutoka kwenye miili yao. Ila sema watu wengi huwa hawajui namna gani ya kutoka kwenye miili yao, hawajui, ila wana uwezo. Ndio maana kwa upande wa giza wamefanikiwa kutambua hiki ni kitu ambacho pia huwa watu wanakwenda kusomea. Yaani mchawi anaweza kaenda akasomea, ni darasa kabisa, mtu anafundishwa namna ya kuacha mwili wake na kuwa katika ulimwengu wa roho, namna mtu anaweza akatembea katika roho. Wanafundishwa kabisa, wanaingia darasani, wanafundishwa na wanafanya practice namna ya kumchukua mtu na kumfanya chochote anachojisikia. Ndio maana kama una maarifa haya, ndio maana wachawi wanaweza kumchukua mtu wakampeleka sehemu wakamfanya kuwa kigoda, wakamkalia yani, wakafanya yeye ndio sofa, akakaliwa usiku mzima, umekaliwa, umekaliwa, umekaliwa. Wenyewe wanakuwa wanafanya kikao huko amekukalia. Kwa hiyo wanakuwa wana uwezo wa kufanya chochote wanachokitaka kwa sababu wametoka kwenye mwili. Lakini pia wakati wa usiku wa manane ni wakati ambao kuna madhara, mambo makubwa na mabaya ambao wanafanyika wakati wa usiku wa manane. Ndio maana ukisoma katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Methali 4 mstari wa 16 imeandikwa, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Umeona, neno la Mungu lasema maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Kwenye ulimwengu wa kiroho upande wa giza, wenyewe huwa hawalali kwa siku mpaka wahakikishe wametenda madhara, mpaka wahakikishe umeumwa, mpaka wahakikishe mtu amekufa, mpaka wahakikishe wenyewe ndio furaha kwao. Ndio maana unaweza kuona wakati wa usiku wa manane kuna mambo ya ajabu ambayo yanafanyika. Watu wanaacha miili yao na kwenda kuleta madhara. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza kaacha mwili wake akaenda kuua, akaacha mwili wake akaenda kuleta mafarakano, yaani mpaka wahakikishe wametenda madhara. Haya ni mambo ambayo huwa yanafanyika usiku wa manane. Kwa hiyo wakati wa usiku wa manane kuna watu pia huwa wanalishwa vyakula vya ajabu ambavyo huwa vinaleta madhara kwenye maisha yao. Wakati wa usiku wa manane kuna watu huwa wanalishwa vyakula vya ajabu. Ndio maana kuna baadhi ya watu huwa mpaka wanafikia hatua vitu wanafanyiwa uhalisia, lakini mpaka wanafikia hatua wanaanza kuota. Anaota. Kwa hiyo anaota anakula vyakula, anaota yupo kwenye sherehe, anaota yupo chini ya maji anakula chakula. Kwa wakati wa usiku wa manane kuna mambo ya ajabu ambayo huwa yanafanyika. Ndio maana inatakiwa uwe makini sana. Wewe unanisikiliza, unatakiwa uwe makini sana. Ni muhimu sana ukawa unafanya maombi. Ni muhimu sana ukasimama kwa Mungu, kwa sababu usiposimama kwa Mungu mambo mabaya yatakupata sana. Ndio maana unaweza ukalimishwa, unaweza ukatumikishwa, unaweza ukalishwa vyakula vya kichawi na wachawi ambao wameshaacha miili yao. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua namna ya kudhibiti mabaya yasikupate wakati usiku wa manane. Ndio maana maombi yana nguvu kubwa sana. Unapoomba maombi ya usiku wa manane huwa yanakuwa yana nguvu kubwa sana. Na haya maombi huwa yanakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo jifunze kutumia muda vizuri wa usiku kwenye kufanya maombi. Ni muhimu sana. Kwa hakikisha unajifunza, itakusaidia. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Ningependa pia utuambie kitu gani umejifunza kwenye comments, then tutabarikiwa kuona comment yako. Lakini pia tukutane wakati ujao. Nakupenda sana.